Wanakasirika, wanatokea dubu, wanararua watu wale vijana. Midomo yetu ina baraka na ina laana. Tuone namna ya kutumia midomo yetu kwa ajili ya kuwaokoa watu wa Mungu na kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Ukifuatilia vizuri historia hiyo utagundua kazi ya Shalom mnayoifanya ni mwendelezo wa kile chuo cha manabii ambacho kilianzishwa enzi hizo na watumishi wa Mungu waliojitolea kufanya kazi kubwa. Niwatie shime, endeleeni kufanya kazi ya Mungu, hakuna hasara. Baada ya maneno hayo machache, niwakumbushe jambo moja tu ambalo ninatamani tulifahamu. Leo tumekusanyika watu kwa umaarufu wetu hapa na mambo mengi tumeacha kuja kushuhudia mahafali hii. Ni furaha yangu, ni furaha yako, mahafali ya mbinguni tuhudhurie na tuwepo sote kama kanisa. Nichukue fursa hii pia kushukuru kazi nzuri ambayo imefanyika na kazi ambayo kanisa linaendelea kuifanya, kwa sababu serikali inapofika mahala ikagundua kwamba sasa ulimwengu umechanganyikiwa, wanarudi kwa watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tutambue tuna jukumu kubwa sana kwa ajili ya kuokoa watu na kuleta amani katika nchi.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Thomas Rioba. Mimi ni mmoja wa wahitimu katika mahafali ya sita ya kitaifa ya chuo cha Shalom Bible College, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya chuo hiki ambacho kimekuwa baraka sana kwa watu wengi. Kama tulivyoshuhudia siku ya leo, wamekuja wahitimu kutoka sehemu mbalimbali. Na mimi nilikuwa napenda kutoa wito kwa ajili ya kila mmoja mahala popote alipo kuona sababu ya kujiunga na chuo hiki, maana ni chuo ambacho kinatoa kozi nzuri nzuri kabisa, chuo ambacho kinatoa diploma, digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu. Lakini pia chuo chenyewe kiko hapa Tarime, kampasi ya Tarime, mtaa wa Ronsoti. Na kama ungependa tuweze kuwasiliana pia, sio shida, tutawasiliana kirahisi. Na mimi ndiye rais wa chuo na naomba tu tuwasiliane. Napenda kutoa wito huo kwamba ona sababu ya kujiunga na chuo hiki. Chuo hiki ni chuo ambacho kimewajenga watu wengi, wameshuhudia kuona mabadiliko, wametiwa moyo, wachungaji wengi wamepanuka kwa habari ya mambo ya huduma kwa sababu ya kupokea mafundisho haya. Kwa hiyo mi niseme karibu sana. Ni chuo kizuri ambacho nakwambia utakapokuwa umejiunga kwenye chuo hiki utasikia kujengwa na kubarikiwa sana.
Tumekuwa tukiona manabii wa uongo wakitokea, labda huenda ni kwa sababu ya kutopata mafundisho kwa maana kuwa na weledi.
Ndio.
Matarajio yenu sasa ni nini baada ya kupata haya mafunzo wenyewe kama viongozi wa dini?
Ni kweli kama unavyosema mtangazaji, ni kwamba kumekuwepo na wimbi la manabii wengi wa uongo ambao wanaweza kutumia maji, wanatumia chumvi, wanatumia mafuta, lakini kwa sababu ya elimu hii ambayo tumeipokea katika chuo cha Shalom Bible College, ni matumaini yangu kabisa ya kwamba haya mafundisho tutayapeleka kwa watu wengi ili kusudi waweze kujua ukweli na ukweli uwasaidie kama vile maandiko yanavyosema.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Askofu Joshua Maswi wa kanisa la EAGT, ni makamu askofu wa kanda ya Ziwa Mashariki. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa kuhitimu katika chuo cha Shalom Bible College na Seminary. Kibinafsi kitu ambacho nimejengeka katika chuo hiki cha Shalom ni usahihi wa neno. Na kwa sababu usahihi, Yesu anasema mtajua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo sasa hivi kulingana na Ongezeko la manabii wa uongo na mafundisho potofu ambayo yanaongezeka na vitu vya kuongezea ambavyo tunaita additional material. Kwa mfano juu ya utumiaji wa chumvi. Biblia inasema sisi wenyewe ni chumvi ya dunia hii. Kwa hiyo hatuhitaji tena chumvi ya kutengenezwa ili tuitumie kwa ajili ya mambo ya
Jina langu naitwa Askofu David Balagi. Wala hatuna haja kuhitaji maji ya madukani kwa ajili ya kumwagiwa na kusema ni upako. Yesu Kristo ni maji tosha na neno lake ni maji tosha. Roho Mtakatifu ni mafuta tosha. Hatuhitaji tena mafuta ambayo hatujui yanatoka wapi. Kwa hiyo tutafundisha watu neno la Mungu kwa usahihi na kuwasaidia vizuri.
Baada ya kuhitimu haya mafunzo. Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Mchungaji Yefta Sangudi Masanja Ngwesa. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentecoste Nzega, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa muungano wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania MMPT. Ninashukuru Mungu kwa kuhitimu kwangu PhD katika chuo cha Shalom Bible College ambacho kiko Misungwi, makao yake makuu. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu malengo yangu yanakwenda kutimia. Nimepata PhD hii, lengo kuu ni kanisa la Yesu liweze kuinuliwa. Ninatamani sana nipate wachungaji kuwalisha ambayo nimeyapata ili kazi ya Mungu iweze kuendelea vizuri.
Tumekuwa tukiona manabii wa uongo wanaibuka. Labda huenda ni kutopata elimu. Nyie tayari mmepata elimu. Nini wito wako sasa kwa serikali kuhakikisha walau wanawekeza au wanatoa vipaumbele uwepo wa hivi vyuo hapa nchini kwa lengo la kuwasaidia viongozi wa dini?
Sawa sawa. Nashukuru kwa hilo. Tunaona kweli kuna wimbi la manabii wa uongo wanatokea, watu yani nia yao kubwa ni kuwaibia watu sadaka, kuiba, kuchukua sadaka zao kwa jina la Mungu. Na hao tungeiomba serikali, sisi ambao tunasimamia kweli, ituulize tuweze kuwaelekeza kwamba mtu huyu yuko sahihi na mtu huyu hayuko sahihi. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu sikivu kwamba itusaidie, itupokee na itusikie, tuielekeze hawa ni wazuri na hawa si wazuri. Tuna uwezo wa kuieleza serikali. Asante. Jina langu naitwa Mchungaji Yefta Sangudi Masanja Ngwesa. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentecoste Nzega, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa muungano wa makanisa ya Pentecoste katika Tanzania MMPT. Ninashukuru Mungu kwa kuhitimu kwangu PhD katika chuo cha Shalom Bible College ambacho kiko Misungwi, makao yake makuu. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu malengo yangu yanakwenda kutimia. Nimepata PhD hii, lengo kuu ni kanisa la Yesu liweze kuinuliwa. Ninatamani sana nipate wachungaji kuwalisha ambayo
Dr. Kadaraja Joseph Innocent, rais wa chuo cha Shalom Bible College and Seminary ambacho kimetokea Marekani, lakini kwa Tanzania mimi ndio kiongozi au rais wake. Azma kubwa ya hiki chuo ni kuilinda imani, na kutokana na maelekezo ya Yesu Kristo kwamba watatokea makristo uongo nao watawadanganya wengi. Lakini kwa maelekezo yake yeye katika kitabu cha Mathayo 28:18-20 alitoa agizo maalum kufundisha ukweli wote na watu kuwaelekeza katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kusudi kubwa sana ni kuhifadhi ukweli wa neno, kwa sababu wengi wanalipotosha neno hili kwa kutafuta vitu vya mwilini, na nasema watawadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuepuka udanganyifu wa manabii wa uongo, mtu wa uongo, sasa tunajikita sana sisi kuwaelewesha wachungaji, watumishi wa Mungu ili